Watu wamekwenda kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake IDDY SANTOS, ndugu yake na Diamond Platnumz huyu ambaye alimpigia simu Rita na kumwambia Rita kuwa Diamond Platnumz bado anampenda sana, Diamond Platnumz bado anamhitaji sana, na Diamond Platnumz anataka akutane na Rita ili waweze kuyaongea na kuyamaliza Bahari Beach. Sasa watu wamekwenda kwenye page ya Instagram ya IDDY SANTOS na wakakuta IDDY SANTOS alimposti Zuchu katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. IDDY SANTOS alimposti huyu shemeji yake alafu na kuandika kwamba happy birthday mchumba Zuchu. Oya, kwamba oya che ya taifa Diamond Platnumz leo kimwagike kibao kata. Anasema happy birthday mchumba Zuchu, oya che ya taifa Diamond Platnumz leo kimwagike kibao kata. Na Zuchu hapa akaja akamjibu IDDY SANTOS kwa kumwambia kwamba ashante mume, ashante mume. Sasa hapa watu bwana wamekuja hapa na kuanza ku comment hapa. Kama huyu hapa anasema kwamba nimetoka kwa Rita jamani, nimetoka kwa Rita jamani, nimekuja mpaka hapa. Huyu anasema wengi tuko hapa. Huyu anasema mashemeji akatukana. Shemu mnafiki sana huyu. Anasema mimi pia kwamba na mimi pia nimetoka kwa Rita. Huyu anasema tupo wengi ila mashemeji. Huyu anasema tupo wengi kweli kweli hapa. So hawa ni watu wote ambao unaweza ukaimagine kwamba hii posti ni ya tarehe 22 Novemba mwaka jana. Tarehe 22 Novemba mwaka jana, lakini watu hapa wamekuja na kuanza kutia neno. Huyu anasema kwamba waliotoka kwa Rita mpaka hapa tujuane. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba na birthday alimuishi ila mashemeji. Huyu anasema nachoka mimi jamani. Huyu anasema Tosi tutaweka wapi macho yetu? Anasema maana hii ni aibu kubwa umetufanyia. Tutaweka wapi macho yetu maana hii ni aibu kubwa umetufanyia. Mwingine anasema kwamba mashemeji mna kuni zenu. Mashemeji mna kuni zenu. Huyu anasema ogopa Mungu na teknolojia na mashemeji. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema du aise kwa hili shemu kama shemu. Akamtagi hapa shemeji yake pia. Akasema kwamba umemuona mwenzako. Anasema nimetoka kusikiliza voice nimekuja huku. Huyu akaja akasema kwamba naomba futa hii post haraka sana, shemeji mnafiki kama wewe hutakiwi kabisa. Huyu anasema ogopa mashemeji aisee. Huyu anasema kwamba mnafiki wewe, mfute Zuchu kwenye peji yako. Sawa ni team Zuchu. Huyu anasema nimetoka kwa Rita mpaka hapa. Huyu anasema nimetoka kwa Rita ila mashemeji mna moto wenu aisee. Huyu anasema kwamba ila unafiki Tosi du aibu naona mimi. Huyu akaja akasema Zuchu mwambie huyu afute picha yako mimi. Anasema kwamba ni mnafiki tu kwako. Amwambie afute picha yako maana ni mnafiki tu kwako. Huyu anasema Mungu anawaona nyie mashemeji. Huyu anasema kwamba na che wa taifa ukamuita du. Huyu anasema ndoa umefungisha wewe, hakuna ndoa hapo. Huyu akaja akasema Shemtosi akaweka emoji ya moto. Ila mashemeji jamani, Mungu anawaona. Huyu anasema kikulacho kinguoni mwako. Huyu anasema kwamba du eti kitu gani kile? Huyu anasema kwamba ila Santos wewe ndio BFF sasa. Uko bega kwa bega na mwanao Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba nani yupo hapa katoka kwa Rita? Huyu anasema kwamba ngoja nipumzike hapa da, nimechoka kweli kweli. Anasema nimekuja huku mbona mume. Huyu anasema mashemeji mashemeji. Huyu anasema kwamba AI huyu Zuchu Mungu anakuone kwamba Mungu Zuchu huyu anakuonesha na kukusafishia njia mapema. Huyu akaja akasema pia kwamba futa hii picha shenzi mkubwa wewe. Huyu anasema kwamba ungefuta hii picha unafiki wako umejionesha ni Promax. Huyu akasema kwamba oya kama sio Simba ungekuwa. Huyu akaja akasema kwamba ila Tosi mashemeji shikamoni. Huyu akaja akasema kwamba da jamani mnafiki kama Rasco na kwa kingamuzi. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba mashemeji wote wauane. Wauawe. Huyu akaja akasema kwamba shemu kama shemu utatutoa roho kaka. Shemu kama shemu utatutoa roho kaka. Watu bwana hawaamini kuona jinsi ambavyo IDDY SANTOS alikuwa anampenda Zuchu, alivyokuwa akimsifia Zuchu, eti leo Ndo hivyo IDDY Santos bwana, kumbe anamsaliti Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ogopa Mungu teknolojia na mashemeji, ogopa Mungu teknolojia na mashemeji. Huyu anasema hapana, Tosi hana kosa, kafata maagizo ya brother wake. Tosi hana kosa, kafata maagizo ya brother wake. Huyu anasema kwamba wana moto wao special hawa watu. Huyu anasema kwamba msanii wenu anateswa na mapenzi hapo, msahau kabisa kuhusu Grammy, labda Zikomo Awards. Huyu anasema kwamba sasa Grammy ni tuzo za mapenzi au za muziki? Mbona Davido hana Grammy naye anateswa na mapenzi? Huyu anasema Davido kapata Grammy mwaka gani? Nigeria kwenye tuzo ya Grammy kwamba mwenye tuzo ya Grammy yake mwenyewe kwa kazi yake mwenyewe ni Burna Boy tu. Anakuja Wizkid kapata Grammy kwa kushirikishwa ngoma ya Marekani. Davido hajawahi pata Grammy na hata nomination za Grammy kaanza kupata mwaka juzi tu bwana. Kuna shabiki hapa amesema kuwa Davido ana Grammy. Huyu akaja akasema pia kwamba mazingombwe kama mazingombwe kwenye moja na mbili. Huyu akaja akasema kwamba switch snitch kwenye moja na mbili. Yanasema kwamba mimi kuja kuamini nyie watu mashemeji sijui itakuwa ni lini. Huyu akaja akasema kwamba posti nanuka unafiki sana hii. Huyu anasema kwamba anasemaje, Tosi ni mnafiki sana, mashemeji wote motoni moja kwa moja. Da sema sisi wanaume bwana tunakuaga wanafiki sana, mademu hawatujui tu. Yeye anasema kwamba wanamuenjoy wenyewe, mashemeji wa uwawe. Huyu anasema hapo tusahau kabisa kuhusu Grammy. Yeye anasema kwamba tusha wajua wanataka kutoa nyimbo hao. Mashemeji akatukana, hawa ndio kuni huko motoni. Mashemeji ndio kuni huko motoni. Watu wamepagawa kweli kweli aisee.